Ni mapenzi ya Mungu, ametoa na ametwaa. Imeandikwa, kila mwanadamu lazima apitie mauti. Tusihuzunike sana, ni mipango ya Mungu. Tusilie. Kila mwanadamu lazima ajue safari yake, amejipanga vipi. Kila mwanadamu lazima ajue safari yake, amejipanga vipi. Sisi wanadamu ni mavumbi,
Mavumbini tutarudi,
sisi wanadamu ni mavumbi.
mavumbini tutarudi. Ni mipango ya Mungu, ni mpango ya Mungu. Inaumiza moyo, inauma sana pale unapomuona mpendwa wako unayempenda ametoweka katika uso wa dunia hii. Tambua ni safari ya kila mtu aliyoko duniani, japo inauma sana, inaumiza moyo. Ni safari ya kila mtu ambayo haizoeleki. Haya ni mapito ya kuishi hapa duniani. Usivunjike moyo kwa hayo magumu yaliyokupata leo. Usivunjike moyo, oh, maana maandiko yanasema Bwana alitoa na leo ametwaa. Vumilia mama, vumilia baba, usivunjike moyo mamae.
Najua ni mapenzi ya Mungu, ametoa na ametwaa. Imeandikwa, kila mwanadamu lazima apitie mauti. Tusihuzunike sana, ni mipango ya Mungu. Tusilie. Kila mwanadamu lazima ajue safari yake, amejipanga vipi. Kila mwanadamu lazima ajue safari yake, amejipanga vipi. Sisi wanadamu ni mavumbi,
Mavumbini tutarudi,
sisi wanadamu ni mavumbi.
mavumbini tutarudi.
Ya Mungu. Ni mpango ya Mungu. Inaumiza moyo, inauma sana pale unapomuona mpendwa wako unayempenda ametoweka katika uso wa dunia hii. Tambua ni safari ya kila mtu aliyoko duniani, japo inauma sana, inaumiza moyo. Ni safari ya kila mtu ambayo haizoeleki. Haya ni mapito ya kuishi hapa duniani. Usivunjike moyo kwa hayo magumu yaliyokupata leo. Usivunjike moyo, oh, maana maandiko yanasema Bwana alitoa na leo ametwaa. Vumilia mama, vumilia baba, usivunjike moyo mamae.
Najua ni mapenzi ya Mungu, ametoa na ametwaa. Imeandikwa, kila mwanadamu lazima apitie mauti. Tusihuzunike sana, ni mipango ya Mungu. Tusilie. Kila mwanadamu lazima ajue safari yake, amejipanga vipi. Kila mwanadamu lazima ajue safari yake, amejipanga vipi. Sisi wanadamu ni mavumbi,
Mavumbini tutarudi,
sisi wanadamu ni mavumbi.
mavumbini tutarudi. Ni mipango ya Mungu, ni mpango ya Mungu. Inaumiza moyo, inauma sana pale unapomuona mpendwa wako unayempenda ametoweka katika uso wa dunia hii. Tambua ni safari ya kila mtu aliyoko duniani, japo inauma sana, inaumiza moyo. Ni safari ya kila mtu ambayo haizoeleki. Haya ni mapito ya kuishi hapa duniani. Usivunjike moyo kwa hayo magumu yaliyokupata leo. Usivunjike moyo, oh, Leo ametwaa.
Hiyo baada ya kumaliza kuaga kule, tumeleta hapa mwili. Hapa ndipo kitakuwa kituo chake cha mwisho cha maagano yeye na dunia hii. Kwa hiyo tutafuata utaratibu wa kiibada kama ambavyo ndugu yetu Josephat Lukere alifuata njia yake ya kiimani katika kanisa la Anglikani. Kwa hiyo taratibu hapa tuwepo, tusubiri utaratibu wa kiibada, kwa maana wachungaji wa kanisa hili la Anglikani watafika muda wote kutuwekea utaratibu wa kiibada. Kwa tuwepo tukiwa tunajua taratibu zilizobaki ni za kiimani. Sasa taratibu za kiimani mara nyingi huwa hatuziingili sisi viongozi wa serikali. Tunatamani kufuata utaratibu wa kiimani na sisi hapa, na tutaongozwa na ratiba ya kiimani moja kwa moja, na baada ya hapo tutamwaga kulingana na ratiba za kanisa zitakavyotuelekeza. Baada ya hapo tutatoka hapa, tutakwenda moja kwa moja katika nyumba yake ya milele kule Tulieni Makere kule Kukibira, ndipo nyumba yake imeandaliwa. Na nadhani baada ya hapo kwa ratiba nyingine zitakavyoendelea kule tutawapeni, maana ratiba ya familia naambiwa baada ya hapo tutatandua msiba. Kwa taratibu nyingine zitatolewa kule Malaroni. Kwa tuwepo tuendelee kusubiri taratibu za kikanisa zikiwa zinaendelea. Mungu wetu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi ndimi huu ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa naishi. Naye kila aishiye na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Mimi najua ya kuwa mkombozi wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini katika mwili wangu nitamwona, naye nani nami nitamwona mimi nafsi yangu na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Hatukuja na kitu duniani, tena ni dhahiri ya kuwa hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana ameondoa. Jina la Bwana lihimidiwe. Wote tuseme amina. Kwa sababu umependa kumtoa huyu ndugu yetu katika taabu za dunia hii ya dhambi, nasi tunakuomba upende kwa hisani yako kuitimiza upesi hesabu ya wateule wako na kuhimiza ufalme wako wa milele, ili sisi pamoja nao wote waliofariki katika imani yako ya jina lako takatifu tupate utimilifu wetu na raha yetu mwilini wa roho katika utukufu wako usio na mwisho, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Popote bado tungekutana na jibu, ungekutana na swali. Lakini ninachomshangaa Yesu wetu aliye hai ni kuona siku ambayo sikuikusudia, niko kazini kwangu, nimevaa kikazi, halafu namuona naye amesimama mbele yangu. Mzee, sasa wakati wa kutubu nimekuja. Namtazama. Nitaka kumhoji huyu mzee, ama ulimshawishi? Akasema sijamshawishi. Sasa ili tunalifanyaje? Haya bwana, umefunguliwa. Akaondoka kwa amani. Wiki tatu hayupo. Sasa hayupo, ndio na mimi ninajiuliza, kumbe ningesema mzee, unajua bwana, 1 2 3, toka huko kwanza. Mungu ameshakulani, toka huko. Biblia inasema ni kweli atahukumiwa, lakini damu yake itatafutwa mikononi mwa nani? Mwangu mimi. Kwa hiyo na sisi wachungaji lazima tuwe makini katika haya na yale. Usisikie kila linalosemwa na kila hoja inayotokea wewe ukashika hivyo, halafu ukajikuta siku ya mwisho unakuja kuhukumiwa katika hukumu ambazo zisingeweza kukupata. Kwa waliosikia maneno haya, naomba Mungu awabariki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Alizaliwa tarehe 1 ya mwezi wa 6 mwaka 1950. Elimu yake mwaka 1963 mpaka mwaka 1966 alihitimu katika shule ya msingi Kalimngoma, yaani kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la nne. Mwaka 1967 mpaka mwaka 1968 alihitimu katika middle school. Mwaka huo huo ikafutwa ikaanzishwa darasa la saba. Ajira. Mzee Josephat Lukere alikuwa mtumishi wa serikali kuanzia mwaka 1982 kama mhudumu wa ofisi ya katibu tarafa na baadaye akawa mhudumu wa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kasulu mpaka mwaka 1997 akawa amestaafu. Akawa mlinzi kambi ya Mtabila katika shirika la SAU mwaka 1997 mpaka mwaka 1999. Baada ya hapo alijihusisha na kazi ya kilimo. Chanzo cha tatizo. Marehemu alianza kujisikia vibaya siku ya Ijumaa usiku. Tumbo lilianza kumsumbua kisha akaanza kutapika. Jumamosi akaanza dozi, lakini ilipofika siku ya Jumapili hali ilibadilika. Familia ikamkimbiza hospitali ya Shunga, vipimo vikaonesha kwamba utumbo umejikunja. Akafanyiwa operation siku hiyo hiyo ya Jumapili kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 2 usiku. Jumanne na Jumatano alianza mazoezi, na Jumatano hiyo akaanza kupatwa na kwikwi na kukohoa na kutapika pia. Kufikia Jumapili asubuhi hali ilibadilika tena, ambapo madaktari walijitahidi mpaka saa 3 kamili usiku mzee Josephat akawa ameaga dunia. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na lihimidiwe. Amina.
Najua ni mapenzi ya Mungu, ametoa na ametwaa. Imeandikwa, kila mwanadamu lazima apitie mauti. Tusihuzunike sana, ni mipango ya Mungu. Tusilie. Kila mwanadamu lazima ajue safari yake, amejipanga vipi. Kila mwanadamu lazima ajue safari yake, amejipanga vipi. Sisi wanadamu ni mavumbi,
Mavumbini tutarudi,
si wanadamu ni mavumbi.
mavumbini tutarudi. Ni mipango ya Mungu, ni mipango ya Mungu. Inaumiza moyo, inauma sana pale yeye unapomuona mpendwa wako unayempenda ametoweka katika uso wa dunia hii. Tambua ni safari ya kila mtu aliyoko duniani, japo inauma sana, inaumiza moyo. Ni safari ya kila mtu ambayo haizoeleki. Haya ni mapito ya kuishi hapa duniani. Usivunjike moyo kwa hayo magumu yaliyokupata leo. Usivunjike moyo, oh, maana maandiko Sema Bwana alitoa na leo ametwaa. Vumilia mama, vumilia baba, usivunjike moyo mamae,
Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu Dambuka TV, ambapo naona umati wote wa hawa watu wanamuaga ndugu yetu kipenzi Josephat Lukere.
Jua ni mapenzi ya Mungu, ametoa na ametwaa.
Ni kipenzi cha watu ambapo kwa siku ya leo tunaona kwamba ni msiba mzito sana ambao upo mahali hapa.
Imeandikwa, kila mwanadamu lazima apitie mauti.
Nasi Dambuka TV tuko mahali hapa, tumebahatika kuweza kufika maeneo haya kwa ajili ya kuweza kukupa habari na kila kitu ambacho kiko mahali hapa. Lakini ni msiba mzito sana ambao umekusanya idadi ya watu mbalimbali kutoka vijiji mbalimbali na wana majonzi makubwa sana.
Tusihuzunike sana, mipango ya Mungu
Nasi tupo mahali hapa, tutaendelea kupata wakati sasa mwili huu tayari unaelekea malaloni kwa siku ya leo kuhifadhiwa katika nyumba yake ya milele, ambapo naendelea kuona ndugu jamaa na marafiki wote wanaendelea kuaga mwili huu kwa siku ya leo.
Kila mwanadamu lazima ajue safari yake, amejipanga vipi. Kila mwanadamu lazima ajue safari yake, amejipanga vipi. Sisi wanadamu ni mavumbi,
mavumbini tutarudi,
sisi wanadamu ni mavumbi.
mavumbini tutarudi. Ni mipango ya Mungu, ni mipango ya Mungu. Inaumiza moyo, inauma sana pale yeye unapomuona mpendwa wako unayempenda ametoweka katika uso wa dunia hii. Tambua ni safari ya kila mtu aliyoko duniani, japo inauma sana, inaumiza moyo. Ni safari ya kila mtu ambayo haizoeleki. Haya ni mapito ya kuishi hapa duniani. Usivunjike moyo kwa hayo magumu yaliyokupata leo. Usivunjike moyo, oh, maana maandiko yanasema Bwana alitoa na leo ametwaa. Vumilia mama, vumilia baba, usivunjike moyo mamae.
Najua ni mapenzi ya Mungu, ametoa na ametwaa. Imeandikwa, kila mwanadamu lazima apitie mauti. Tusihuzunike sana, ni Mipango ya Mungu. Tusilie. Kila mwanadamu lazima ajue safari yake, amejipanga vipi. Kila mwanadamu lazima ajue safari yake, amejipanga vipi. Sisi wanadamu ni mavumbi,
Mavumbini tutarudi,
sisi wanadamu ni mavumbi,
mavumbini tutarudi. Ni mipango ya Mungu, ni mipango ya Mungu. Inaumiza moyo, inauma sana pale yeye unapomuona mpendwa wako unayempenda ametoweka katika uso wa dunia hii. Tambua ni safari ya kila mtu aliyoko duniani, japo inauma sana, inaumiza moyo. Ni safari ya kila mtu ambayo haizoeleki. Haya ni mapito ya kuishi hapa duniani. Usivunjike moyo kwa hayo magumu yaliyokupata leo. Usivunjike moyo, oh, maana maandiko yanasema Bwana alitoa na leo ametwaa. Vumilia mama, vumilia baba, usivunjike moyo mamae.
Najua ni mapenzi ya Mungu, ametoa na ametwaa. Imeandikwa, kila mwanadamu lazima apitie mauti. Tusihuzunike sana, ni mipango ya Mungu. Tusilie. Kila mwanadamu lazima ajue safari yake, amejipanga vipi. Kila mwanadamu lazima ajue safari yake, amejipanga vipi. Sisi wanadamu ni mavumbi,
Mavumbini tutarudi,
sisi wanadamu ni mavumbi,
mavumbini tutarudi. Ni mipango ya Mungu, ni mipango ya Mungu. Inaumiza moyo, inauma sana pale yeye unapomuona Ya kila mtu aliyoko duniani, japo inauma sana, inaumiza moyo, ni safari ya kila mtu ambayo haizoeleki. Haya ni mapito ya kuishi hapa duniani. Usivunjike moyo kwa hayo magumu yaliyokupata leo. Usivunjike moyo, oh, maana maandiko yanasema Bwana alitoa na leo ametwaa. Vumilia mama, vumilia baba, usivunjike moyo mamae.
Najua ni mapenzi ya Mungu, ametoa na ametwaa. Imeandikwa, kila mwanadamu lazima apitie mauti. Tusihuzunike sana, ni mipango ya Mungu. Tusilie. Kila mwanadamu lazima ajue safari yake, amejipanga vipi. Kila mwanadamu lazima ajue safari yake, amejipanga vipi. Sisi wanadamu ni mavumbi,
Mavumbini tutarudi,
sisi wanadamu ni mavumbi.
mavumbini tutarudi. Ni mipango ya Mungu, ni mpango ya Mungu. Inaumiza moyo, inauma sana pale unapomuona mpendwa wako unayempenda ametoweka katika uso wa dunia hii. Tambua ni safari ya kila mtu aliyoko duniani, japo inauma sana, inaumiza moyo, ni safari ya kila mtu ambayo haizoeleki. Haya ni mapito ya kuishi hapa duniani. Usivunjike moyo kwa hayo magumu yaliyokupata leo. Usivunjike moyo, oh, maana maandiko yanasema Bwana alitoa na leo ametwaa. Vumilia mama, vumilia baba, usivunjike moyo mamae.
Ni mapenzi ya Mungu, ametoa na ametwaa. Imeandikwa, kila mwanadamu lazima apitie mauti. Tusihuzunike sana, ni mipango ya Mungu. Tusilie. Kila mwanadamu lazima ajue safari yake, amejipanga vipi. Kila mwanadamu lazima ajue safari yake, amejipanga vipi. Sisi wanadamu ni mavumbi,
Mavumbini tutarudi,
si wanadamu ni mavumbi.
mavumbini tutarudi. Ni mipango ya Mungu, ni mpango ya Mungu. Inaumiza moyo, inauma sana pale yeye unapomuona mpendwa wako unayempenda ametoweka katika
Basi nadhani tunashukuru mwendeshaji wa ratiba hii. Sasa nikaribishe viongozi wa serikali waweze kutupa salamu za kiserikali. Na hapa na mwenyekiti wa kitongoji Kalimingoma na Kabuye kama wapo kwa pamoja.
Jua ni mapenzi ya Mungu, ametoa na ametwaa.
Sasa
Imeandikwa, kila mwanadamu lazima apitie mauti.
Basi kwa niaba ya viongozi wenzangu, mimi nikiwa kama mwenyekiti wa kitongoji wa eneo husika alipokuwa akiishi marehemu baba yangu, mimi ni shukurani tu.
Tusihuzunike sana,
Kwa sababu hii, mimi kama mimi na wadau wangu wa kitongoji cha Kalimungoma tusingeliweza
mipango ya Mungu.
zoezi hili kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Pie
Namalizia kwa hili, nimesema kwamba tutambue alichokipanga Mungu hayupo mwingine wa kuweza kukipangua.
kila mwanadamu
Ni wazi sana wanajamii, tusichochee migogoro, tusitengeneze migogoro ndani ya familia, isipokuwa jukumu letu ni kuwatuliza na kuwashauri.
lazima ajue safari yake, jipanga vipi. Kila mwanadamu lazima ajue safari yake, amejipanga vipi.
Toe pole kwa ndugu, jamaa na marafiki wote walioguswa na msiba huu. Kitongoji amezungumza mengi, mimi tu nitakalolizungumza ni hili.
Sisi wanadamu ni
Mavumbini tutarudi,
Naomba nitoe shukrani za dhati kwa wale wote ambao wameshiriki tangia kifo cha marehemu mpaka siku hii ya leo ya kumhifadhi marehemu.
si wanadamu
Hatuna cha kuweza kuwalipeni isipokuwa Mwenyezi Mungu atawalipeni. Ninachokiwasi kwa familia, kipindi hiki ni kigumu. Msiba sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa, kwa sababu mahali palipotokea msiba majungu hayakosi. Watu wabaya wote wanaona hiyo ndiyo sehemu ya kupandia kufarakanisha familia. Wawe na subira, wawe na uvumilivu, na nayo imani kwenye familia ile wapo watu wakubwa. Naomba washirikiane wote pamoja, wawe pamoja, wasitoe mwanya wowote ule ambao unaweza kwenda kuivuruga ile familia ikaja ikatuletea matatizo makubwa sana. Asante.
kwa niaba ya familia, mimi huyu alikuwa ni mzee wangu, alikuwa ni baba mkwe wangu. Tunawashukuru sana sana sana. Mungu wetu wa mbinguni awabariki. Mchungaji, tunaomba tuhitimishe kwa maombi.
Tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu kana sote sasa hata milele. Amina.
Naona huyu ndugu yetu amekuwa na ndugu wengi zaidi ambao wanashirikiana naye katika mambo ya kijamii. Ndio maana unaona watu wengi wameguswa na msiba huu, wengi kweli wamekuja kufika, hata marafiki kutoka kambini wameingia. Kwa kweli tunashukuru sana ndugu zetu ambao wameweza kutufikia kwa ajili Ya kutupa faraja kwa ndugu yetu ambaye ameweza kututoka. Mpango wa Mungu, kwa sababu ndio maana hata maandiko yanasema kuna walio wake ambao Mungu ameshawaandaa. Ndio maana imefika dakika za mwishoni akaamua kwenda kuomba toba ili kusudi aweze kujipatanisha na Mwenyezi Mungu. Kiubinadamu kwa kweli linakuwa linaleta utata, lakini kwa mambo ya imani, kwa wale wanaosali wanatambua kabisa kwamba Mungu anachukua alio wake na anaweza kumchukua kwa yule ambaye anampenda, na kwa vile amejipatanisha wala hamna shida yoyote ambayo inaweza kuleta shida kwa jamii. Jamii naishauri kwamba kwa namna ya pekee ni vizuri zaidi watu waweze kujipatanisha na Mwenyezi Mungu, na hasa pale ambapo najikuta labda wanaume ambao tunakuwa na tamaa nyingi, ili labda kuondoa tofauti wa kitu ambacho sintofahamu.
Jua ni mapenzi ametoa
Naweza kusema kwamba alikuwa ni mpenzi wa watu.
imeandikwa, kila mwanadamu lazima apitie mauti.
Ushauri uliopo tuwe na moyo namna hivi hivi tu wa upendo.